Hujambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Nami naitwa Ibrahim Mgyanza. Karibu tutizame matukio yanayofanya vichwa vya habari katika magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika aliyeng'atwa na nyoka afia kituo cha afya kisa hana 150,000, mume alimdhamini pikipiki akatafute fedha na akagomewa. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini taarifa nyingine ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo pia, bwana harusi aliyetoweka kutwa kwa mganga Pemba. Habari hii pia ipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika habari picha pia hapa inamuonyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Lissu akichukua fomu kwa ajili ya kuchukua nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho. Lakini pia taarifa nyingine katika gazeti hili ambayo pia imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kwamba msajili wa vyama Tendwa afariki dunia. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukigeukia ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo pamoja na burudani, mrithi wa Diarra atafutwa Yanga, Komeni atajwa kubeba mikoba endapo ataendelea kuonyesha nini? Basi ni vyema ukajipatia nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini taarifa nyingine hapa, Simba yaitisha Ken Gold. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili katika ukurasa huu wa mwisho kabisa ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo. Na gazeti hili pia linatupa nafasi ya kuweza kutizama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambao lenyewe habari kubwa kwa siku ya leo, NHIF yazindua vifurushi vipya, imo Toto Afya na vyabeba huduma zaidi ya 2000. Jenista akemea udanganyifu na matumizi yasiyo na tija. Ukurasa wa tatu una undani wa taarifa hii. Lakini Biteko azungumzia bei ya mafuta na gesi ya magari. Ukurasa wa tatu una undani wa taarifa hii. Lakini pia bwana harusi aliyetoweka adakwa kwa sangoma huko Pemba. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili, na ukipata nakala ya gazeti hili utakwenda kujisomea na kupata taarifa zaidi. Sasa tukigeukia ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari pia za kimichezo ni kwamba taarifa kubwa kwa siku ya leo, Ken Gold kujiuliza kwa Simba hii leo. Lakini Coastal Union yaibana Tabora nyumbani, yaibana vipi? Ni vyema ukajipatia nakala ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lukman na Banda wachezaji bora Afrika, ukurasa wa 22 pia una undani wa taarifa hii. Lakini Abdul Suleiman Sopu arejea mazoezini Azam, ukurasa wa 23 una undani wa taarifa hii. Lakini tukitizama gazeti Majira kwa siku ya leo lenyewe limeandika taarifa gani? Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika mtifuano wa uwenyekiti Chadema washika kasi, Lissu achukua fomu kwa ajili ya kuwania kiti hicho, adai Sativa na makada wengine wamchangia kumrejesha leo makao makuu da. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini tani 14 ya nyaya zilizofungwa kwenye njia ya SGR za kamatwa. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Na tukigeukia taarifa nyingine ni kwamba Biteko asema wataalamu wa ununuzi na ugavi fanyeni kazi kwa uwazi. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Na taarifa nyingine ni kwamba Rita yamaliza mgogoro wa msikiti wa Ijumaa Mwanza. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini Trump aahidi tena kumaliza mauaji ya vita Ukraine. Ni habari pia inapatikana katika gazeti hili. Na tukigeukia ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo ni kwamba Simba kuanza walipoishia leo ligi kuu Tanzania bara kuikaribisha Ken Gold katika uwanja KMC Complex, na makocha pia wamefunguka mengi kuelekea mchezo huo. Taarifa nyingine ni kwamba Yanga Sports Club kuikaribisha Mashujaa kwa maana ya siku ya kesho. Ni vyema pia ukajipatia nakala ya gazeti hili uweze kupata kwa undani zaidi taarifa hiyo. Sasa nitizame taarifa katika gazeti la Uhuru kweli daima, ambako mafundi watajwa kuihujumu SGR, imekuwa kuwaje? Ni vyema ukajipatia nakala yako. Habari hii inapatikana kwa uzuri kabisa ukurasa wa pili. Maagizo ya Biteko kwa waajiri nchini, ukurasa wa tatu na undani wa taarifa hii. Ni maagizo gani? Ni vyema ukajipatia nakala yako. Lakini kibano kikali watumishi wenye nyaraka za kugushi, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Ni vyema pia ukajipatia nakala yako kuweza kupata kwa undani zaidi. Rungu kuwashukia wanaoihujumu NHIF ni habari pia inapatikana ukurasa wa tatu.
Na Rais Samia amlilia Tendwa, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Na vijana washauri umri wa kustaafu uwe miaka 50. Habari hii inapatikana pia katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na tukitizama gazeti hili kwa ukurasa wa nyuma, ambako taarifa kubwa kwa siku ya leo, Simba na Ken Gold mechi ya hesabu. Ni kwa nini ni mechi ya hesabu? Ni vema pia ukapata nakala ya gazeti hili kuweza kupata kwa undani zaidi. Lakini Yanga nguvu zote ligi kuu, ukurasa 23 una undani pia wa taarifa hii. Lakini taarifa nyingine, Diamond Platnumz na dakika 7 za kibabe tuzo za Kafu, ukurasa 21 una undani wa taarifa hii. Amefanya nini? Ni vyema pia ukajipatia nakala ya gazeti hili ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na wakati mwingine pia tutizame gazeti hili hapa la Mwananchi Tanzania, lenyewe limeandikwa taarifa kubwa kwa siku ya leo, Lissu asema ninahofia usalama wangu. Taarifa hii inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini bwana harusi aliyetoweka adaku akiwa kwa Sangoma, ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hii. Lakini NHIF yazindua vifurushi vipya vya bima ya afya kwa watoto, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Msongamano wa wanafunzi janga kwa ubora wa elimu, ukurasa ama gazeti hili lina undani wa taarifa hiyo. Lakini pia hujuma treni ya SGR na nyaya tani 14 zaibwa, 15 mbaroni, ukurasa wa pili pia una undani wa taarifa hii. Tendwa afariki dunia akiacha alama. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani kwa siku ya leo limeandika hesabu kali, Simba Sports Club yakimbiza jina la striker TFF, kurasa 15 una undani wa taarifa hii. Lakini Man United yamtafuta anayevujisha sheri zao. Taarifa hii pia inapatikana katika gazeti hili ukurasa wa 18. Lakini msimlaumu mtu, Ramovic ataja anaowataka Yanga. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili. Lakini leo ligi kuu pale Uingereza ni mchezo wa Southampton dhidi ya Liverpool majira ya saa 5 usiku katika dimba la St Mary's. Mimi naitwa Ibrahim Mgaza, mpaka kufikia hapa sina la ziada na nikutakie tena utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa kupitia Mlimani TV.